Mwanafunzi asiyeona aibeba Nyanda za Juu Kusini tuzo za BMT 2026. Kipaji ni uwezo wa asili wa kufanya jambo kwa urahisi, ubunifu na kiwango cha juu cha ubora bila kuhitaji nguvu nyingi. Hapa ni Shule Jumuishi ya Msingi Kipera. Mara hii tumerudi tena hapa Kipera, Iringa vijijini, kwa sababu moja tu, kusheherekea mafanikio ya kipaji.
Exaud ameshinda tuzo katika mchezo wa Goal Ball. Sisi kwetu ni furaha kwa sababu tumekuwa tukisapoti huo mchezo kwa mahitaji mbalimbali ikiwemo mipira ya goal ball, viatu, jezi pamoja na kapeti ya kuchezea. Kwa hiyo sisi kwetu kama shirika tunaona ule mchango ambao tumeutoa umemsaidia mtoto mpaka kufanikiwa au kufikisha lengo la kushinda tuzo kimataifa, lakini na kutambulika na Baraza la Michezo la Sanaa la Taifa.
Exaud Paulo Lugenge, mwanafunzi wa shule hii, ndiye aliyetwaa tuzo ya mwanamichezo bora wa kiume mwenye ulemavu, tuzo zilizotolewa na Baraza la Michezo la Taifa BMT msimu wa 4 jijini Dar es Salaam Mei 9, 2026.
Nasikia furaha sana. Furaha yangu mimi ni kuweza kuitambulisha shule, pia kujitambulisha mwenyewe, kujulikana.
Tumepokea kwa furaha kubwa isiyoelezeka, kwa sababu sio jambo rahisi kumtoa mtoto Kipera kwenda michezo kimataifa. Ni jambo ambalo tumelipokea kwa furaha sana.
Cha kwanza nimefurahi sana na muomba aendelee kukilinda kipaji chake na kujipigania afikie makubwa zaidi na asiishie hapa tu. Vivyo natamani hata shule ambazo zinachukua watoto wenye vipaji mbalimbali za michezo wangemwangalia kwa nafasi ya kipekee, hata atakapojiunga na masomo ya sekondari apate hiyo nafasi ya kwenda kucheza katika shule ambazo itakuwa zinaruhusu ujifunzaji pamoja na kucheza.
Kwa mimi nimepata motisha kubwa sana. Moja ni kupata kukutana na watu mbalimbali. Hiyo ni motisha kubwa, nafasi ambayo kama ningebaki hapa shuleni singeweza kuipata. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa kunikutanisha na watu mbalimbali kwenye tuzo kama hii ambazo zimeweza kufanyika. Kwa hiyo nimefurahi, ni nafasi kubwa sana kwangu na imenipa moyo kwamba niendelee kufanya zaidi.
Namshukuru ametuwakilishia shule yetu hii.
Najisikia furaha kwa kuwa tumefanikiwa kupata mchezaji wetu bora ambaye anaitwa Exaud Paulo Lugenge. Ninafurahi sana, pia na walimu wetu wanafurahi sana kwa kuwa wamemuona mwanafunzi wetu mshindi katika shule yetu.
Nilijisikia vizuri kwa sababu niligundua kuwa michezo inaweza ikamuongoza kakaangu.
Exaud mwenye umri wa miaka 16, mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watano. Hivi sasa yupo darasa la 7 akisoma pamoja na dada yake ambaye pia ana changamoto ya kuona. Wote ni wachezaji mahiri wa mpira wa goli ama goal ball.
Wazazi wametuambia tuendeleze juhudi, wanatuombea tutafika mbali.
Mpira wa goli au mchezo wa volleyball ni mchezo ambao unachezwa na kwenye uwanja wa mita 18 urefu na upana ni mita 9, lakini uwanja unagawanywa kwenye section 6. Mchezo wa mpira wa goli unatumia mikono kurusha mpira ambao mpira una uzito wa takribani kilo 1.25. Unaurusha mpira ule, unatakiwa utembee chini kwenye eneo, kwenye ardhi chini, uende upande wa pili. Ukivuka eneo lile la mita 9 upana ule ambao umetengenezwa uwanja, ndio inakuwa goli.
Safari ya Exaud katika mchezo huu hadi tuzo si rahisi.
Mimi michezo nilianza mwaka 2021, hapo nilichaguliwa kwenda kushiriki katika ngazi ya mkoa, lakini sikufanikiwa kwenda taifa. 2022 nilifanikiwa kwenda taifa na sikuchaguliwa kwenda FEASSSA. Ila 2023 nilichaguliwa kwenda taifa na nikashiriki vizuri, tukachukua kombe mshindi wa tatu, lakini sikufanikiwa kwenda FEASSSA. 2024 ndo tulicheza, lakini tuliishia hatua ya makundi. 25 nikacheza vizuri mpaka taifa na nilifanikiwa kwenda FEASSSA. Kitaifa nilikuwa mchezaji bora mpaka FEASSSA ngazi zote. 2026 ndo nikachukua tuzo.
Hapa alipata mwaka 2025 aliposhiriki michezo ya FEASA Afrika Mashariki ambayo ilifanyika Kenya mwaka 2025, akiwakilisha wanafunzi wanaocheza mchezo wa goli, tunaita Goal Ball kwa lugha ambayo pengine wengine wameizoea, ambao ni mchezo unaochezwa na wanafunzi wasioona, au hata kama basi unaona, itabidi unapocheza hakikisha huoni, utabidi ufungwe macho ili uweze kucheza huu mchezo. Alafu hii ni tuzo yake ya pili ambayo sasa baada ya kuwa ametoka kule Kenya mwaka jana, Baraza la Michezo la Taifa likaona lenyewe tu lisiishie kuiona zawadi ya hii tuzo ya East Africa, basi na yenyewe ikaandaa tuzo yake ya Baraza la Michezo la Tanzania kwamba yeye ni mchezaji bora wa mchezo wa goli kwa wanafunzi walioko mashuleni. Yes. Sisi kama shule tukiona hizi tuzo tunajivunia kwamba kumbe tunaendeleza vipaji vya watoto na haki za watoto.
Kimsingi nimejisikia vizuri mimi kama kocha kwa sababu mchezaji Exaud ameweza kuonyesha kipaji chake kwa kiwango kikubwa sana. Ameweza kupitia kipaji chake ameshiriki mashindano makubwa kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa, taifa na kimataifa, na amekuwa mchezaji bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameweza moja, kuitangaza shule vizuri, mbili, kutangaza kipaji chake, tatu, pia kutangaza eneo analotoka na pia kuwafanya pia hata wazazi wake nao wajisikie vizuri kwamba amezaa mtoto ambaye ana kipaji kikubwa kabisa kwenye uchezaji.
Ndoto ya Exaud ni kuwa mchezaji mkubwa duniani katika mchezo huu wa goli.
Nilianza kujifunza wakati mdogo sana, ndio maana nikawa naupenda.
Exaud ni mwanafunzi bora shuleni kwetu. Anafanya vizuri darasani, lakini pia hata shughuli za nje zikiwepo za michezo. Mwanafunzi mwenye nidhamu, ukiachilia mbali hiyo changamoto alionao, lakini anatoa ushirikiano pia kwa walimu, kwa wanafunzi na hata jamii inayotuzunguka shuleni.
Changamoto nazokutana nazo kwa hapa shule hapana, lakini huko kimkoa changamoto ambazo nakutana nazo ni watu wengi tunakuwepo, lakini ni ushindani mkubwa, inabidi tukaze hivyo hivyo. Kuweza kuchaguliwa ni kazi ngumu.
Ugumu upo, ni mkubwa tu. Sasa kwa mtoto asiyeona kumfikisha hapo alikofika, kwamba aweze kushindana na wanafunzi wote alafu yeye akawa mshindi, sio jambo dogo. Kwa sababu kwenye michezo hau yeye tu asiyeona, wanakuwa pia wanafunzi ambao wanaona, lakini wote hao kwenye michezo mbalimbali bado yeye akaonekana mshindi.
Furaha yangu mimi ni kuweza kuitambulisha shule, pia kujitambulisha mwenyewe, kujulikana.
Tukiona hizo tuzo tunaona kwamba tunafanya bidii kuendeleza haki za watoto, ikiwepo haki ya kucheza, kwamba hatujaacha haki hata moja kwa watoto kutekelezeka. Ndio maana kwenye kucheza, kwenye kula, kwenye kila kitu tuko nao sambamba.
Sote tunafahamu kuwa watoto wenye ulemavu wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa fursa za michezo kutokana na unyanyapaa, miundombinu mibovu, uhaba wa vifaa maalum. Changamoto hizi huwanyima haki ya kushiriki na kufaidika na michezo. Pembeni ya mafanikio hayo, wapo wadau wa IBO Italia.
Nakumbuka mwalimu ambaye amemfikisha Exaud kwenye Baraza la Taifa la Michezo kupata hii tuzo, pia alipata mafunzo kwa IBO ya namna gani ya kuwafunza watoto kucheza mchezo wa goli na michezo mingine. Kwa hiyo shirika la IBO Italia tunalishukuru. Tukisema tuzo ya Exaud hatuwezi kuiacha IBO, sababu pia yenyewe imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha sisi pia tunawezeshwa kuhakikisha mchezo unafanikiwa.
Sisi kwetu elimu jumuishi tunaona kwamba haiishii darasani peke yake. Inaweza kufanyika hata katika mazingira mengine ikiwemo upande wa michezo. Darasani anasoma sana watoto wengine ambao wana ulemavu, lakini kija kwenye sekta ya michezo anashindana sawa sawa na watoto ambao wana ulemavu. Kwa hiyo amekuwa ni mwanafunzi bora wa kiume kitaifa. Kwa hiyo ukilinganisha wanafunzi wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Kwa hiyo sisi kama shirika tunasema elimu jumuishi imefanikiwa sio darasani peke yake, lakini hata katika upande wa michezo.
Wadau wa IBO jambo la kwanza tunawapongeza sana sana kwa kiwango kikubwa mno. Kama jinsi ambavyo tunaliona eneo hili, tumetandika kapeti pale chini, ni wadau wetu wa IBO wametuletea kapeti kama hizo ambazo zinatumika kwa ajili ya michezo. Mpira nilioushikilia hapa ni na vifaa mbalimbali ambavyo viko hapa shuleni vimefanywa, haya yote yamefanywa na wadau wetu. Kwa hata watoto hawa wanavyozidi kucheza na kufika mbali na kuonyesha vipaji vyao ni kwa sababu ya wadau wa shirika la IBO ambao wameonyesha nia nzuri na namna bora kabisa ya kushiriki kwa vitendo. Tunawaomba Wasichoke kutusaidia au wasichoke kufanya hiki wanachokifanya, wakiendeleze, kwa sababu watoto tunao kila siku, kwa tuibue vipaji vingi zaidi nje ya hawa tulionao pia.
Bila shaka tuzo hizi za Exaud tunaweza kusema zimekuja kama wito kwa wazazi, serikali, wadau, waalimu na jamii yote, na tunaamini itachochea msukumo wa utekelezaji wa sera katika elimu, michezo jumuishi na maisha jumuishi.
Tunapenda kutoa rai kwa serikali kuangalia kwa upana ni namna gani inaweza kusapoti haya mashirika au wadau wanaotoa mchango kusaidia michezo jumuishi kwa watoto. Tunajua kuna upungufu mkubwa sana wa vifaa. Kwa hiyo itakapoweza kusapoti vifaa na miundombinu rafiki ya kuchezea, kwa sababu tuna maeneo ya kuchezea lakini sio rafiki. Tuna ukumbi lakini bado hawajasakafiwa vizuri, kwa hiyo kidogo inakuwa ni haipendezi kwa watoto, inaletea pengine na majeraha. Lakini sisi kama shirika tunaendelea kupush kuona namna gani tunafikia elimu jumuishi kwa watoto wote. Wazazi tunawaomba waendelee, wasione kwamba ulemavu kwa ni kikwazo kwa mtoto, hapana. Wachukulie ile faida ambayo mtoto ameanza nayo, kuendelea kumsapoti katika jitihada zote ambazo anaona atafanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasisikilize maneno labda kwamba mtoto ni mlemavu, hawezi kufanya hiki. Waangalie zile katika tunasema positive way ambazo itaweza kumboost mtoto kufanikisha malengo yake ya kufikia kimichezo katika hali ya juu kabisa.
Swali ni hili kwako mtazamaji, ni nini kikwazo cha kipaji kwa mtoto wako? Je, ni ulemavu? Ni eneo la michezo? Ni vifaa? Exaud kavuka vikwazo vyote hivi na kudhihirisha kwamba hakuna kiwezacho kuzuia kipaji.
Tunaomba tu sisi kama walimu pamoja na macoaches, tunaomba wadau mbalimbali, serikali ishiriki kwa kiwango kikubwa sana kuwaendeleza watoto hao vipaji ili iweze kufungua milango kwao.
Mahitaji maalumu na michezo jumuishi inawezekana.